Dhambi ya kutokusali ni kubwa kuliko hata dhambi ya uzinifu. Yani baada ya dhambi ya shirki, dhambi ya bid'a, dhambi ya kuzusha katika dini, inafuata dhambi ya kuacha kutekeleza ibada ya swala. Na ndio maana hutokuta wanachuoni wakizozana au wakitofautiana juu ya hukumu ya yule mtu ambaye ni mzinifu, kwamba wote wanakubaliana huyu ni Muislamu, hakuna khilafu katika hilo, maadamu tu asihalalishe ile zina anayofanya au kula riba. Hakutokuta wanachuoni wanazozana kwamba mla riba ni kafiri, bali wote wanakubaliana kuwa ni Muislamu. Lakini utawakuta wanachuoni wanazozana juu ya mtu asiyesali, wengine wanasema kafiri, sawa, kwa sababu ya kuonyesha ubora na ukubwa wa swala. Kwa ni wajibu, ni lazima kila Muislamu kujihimiza juu ya swala zima la utekelezaji wa ibada ya swala ili aweze kupata salama na amani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.